Kufuatia kifo cha rapa AKA ambapo alipigwa risasi siku chache zilizopita kule nchini Afrika Kusini, huku uchunguzi wa jeshi la polisi ukiwa bado unaendelea. Rafiki wa karibu wa AKA ambaye pia aliuawa kwenye tukio hilo ambalo AKA alipigwa risasi siku hiyo. Kufuatia kifo chake cha rafiki huyo wa AKA, familia imeweza kutoa tamko kuhusiana na kijana wao huyo kuweza kupoteza maisha kwenye tukio hilo. Familia ya Tebello Tibz Motsoane ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa pamoja na rapa Kiernan Forbes maarufu kama AKA mapema Ijumaa ya juma lililopita iliweka wazi kuwa bado haikuwa imepokea taarifa zozote kutoka kwa polisi kuhusu kifo cha kijana wao. Familia ya Motsoane ambaye alikuwa rafiki wa karibu na meneja wa zamani wa AKA inasema kifo chake cha ghafla kimeacha kovu lisilofutika mioyoni mwa wazazi wake. Motsoane anaaminika kupigwa risasi kifuani muda mfupi kabla ya yeye na mwanamuziki huyo kukaribia kuachana. Kwenye video ambayo nimekuwekea hapo ndo walipokuwa wanasalimiana, na baada ya dakika chache AKA aliweza kupigwa risasi, na bahati mbaya zaidi Motsoane pia naye aliweza kupigwa risasi na kupoteza maisha. Familia yake hiyo inayoishi Gauteng iliamua kusafiri kuelekea Durban siku ya Jumapili, ambapo ndo sehemu ambayo walipigwa risasi, ili kuweza kupata taarifa zaidi kutoka kwa jeshi la polisi huko jijini Durban, kaskazini mwa South Africa. Mwakilishi wa familia hiyo Ntsoaki Mothakathi amesema kuwa bado wanajaribu kukubaliana na hali halisi juu ya tukio lililopelekea kifo cha Motsoane. Wazazi wamehuzunika baada ya kumpoteza kijana wao. Wanapitia nyakati ngumu sana. Kwa sasa familia inapitia mengi. Familia imeomba huruma na nafasi inapojiandaa kwa hafla ya mazishi yake, amesema Ntsoaki. Huyu Ntsoaki ni mmoja wa familia ya rafiki wa rapa AKA ambaye pia naye aliweza kufariki baada ya kupigwa risasi pembeni tu ya mgahawa Winnie Florida katika jiji la Durban kule South Africa. Bado tunaendelea kukupa zile update kuhusiana na msiba huu mkubwa ambao umeukumba bara la Afrika na nje kwa ujumla, kwamba tunafahamu alikuwa ni rapa ambaye ashawahi kufanya collab hapa Tanzania ikiwemo ya Joh Makini pamoja na Diamond Platnumz, na vile vile bado kuna sitofahamu ikihusishwa kuhusiana na aliyekuwa DJ wake ambaye inasemekana kwamba ndiye aliyechora mchoro mzima mpaka AKA ameweza kupigwa risasi. Endelea kusalia nasi ZTV na taarifa nyingi zaidi zitakuja hapa. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.